Mkuu wetu wa wilaya hii ya Handeni mikononi mwako, ninakusii ukamlinde moyo wake ambao ndio unaongea mara nyingi ndani ya nafsi yake, ninakusii ukausimamie, kamuongoze katika njia ambayo itakwenda kuwatetea watu wa Handeni, kamuongoze katika njia ambayo hata siku akija kuondoka atakumbukwa kwa wema wake.
Ni wananchi wa kata ya Kwedizinga kijiji cha Taula wakimwombea dua mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe kwenye kikao cha mazungumzo ya kutatua migogoro ya ardhi alichokiitisha, ambapo wananchi hao wamesema kuwa katika kijiji cha Taula ardhi yote imeuzwa kwa watu wanaodaiwa kuwa wawekezaji, ila taratibu za kutoa ardhi hiyo zina kasoro, kwani hawakushirikishwa.
Wanatudharau. Sasa mama, tunakuomba sana, tuko chini ya miguu yako. Watu wa Taula tunahitaji utetezi wa aina yako. Kila mmoja ambaye ameshiriki kuhujumu kijiji chetu alipie deni lake, kwa sababu ni deni amelisababisha. Vikundi vya maendeleo vinanyimwa maeneo, lakini mwekezaji tapeli akitoka Dar es Salaam, akitoka Arusha, akitoka Mwanza, akija anapewa eneo. Mtu mmoja unakuta anapewa eka 300, 400, 500, lakini wazawa ambao wamejikusanya wako 30, wako 40, hawapewi maeneo.
Kero za wananchi katika kata yetu, haya matatizo yanafugwa na uzoefu wa watumishi wa halmashauri pamoja na watendaji ambao wanaletwa kutoka wilayani. Mtu anapokaa zaidi ya miaka 3 tayari amekuwa ni mwenyeji. Hata kama alikuja na nia nzuri, anaanza kuharibika hivi hivi.
Diwani kata ya Kwedizinga Yohana Hamisi amesema hali sio nzuri kwenye eneo hilo, kwani kuna watu wamepewa eka 80 mpaka 500 za ardhi ikiwa hakuna maeneo ya kutosha kwa kugawa kwa wananchi.
Mkuu wa wilaya, hali sio mzuri, hasa kijiji cha Taula. Maeneo mengine kuna unafuu. Ardhi ya Taula imeuzwa kama njugu na imepelekea kuwa na migogoro mingi sana, na migogoro mingi wanasema ni vijana wanaopewa maeneo, kumbe sivyo. Mizigo hii yote imetoka kwa uongozi wa nyuma. Sasa mtu anapewa heka zaidi ya 80, heka 100, heka 500 zinatoka wapi?
Isa Hassan polisi kata Kwedizinga amekiri mbele ya mkuu wa wilaya kwamba wamefuatilia na kubaini viongozi wanahusika kuuza maeneo na kueleza kuwa baadhi yao tayari wameshajibinafsishia ardhi, huku muktasari ikionyesha kwamba tayari wananchi wamekabidhiwa, kitu ambacho sio kweli.
Mtu hawezi kupewa eka 300, lakini kwa sababu kapitia pazia la nyuma akampa eka 300.
Mtendaji huyo yupo?
Yupo hapa. Wenyewe pia wanamjua. Mimi jamani, tunasema ukweli.
Nani mtaje jina?
Mheshimiwa Mkwiti.
Nani?
Mtendaji huyu Mheshimiwa Mkwiti uliotoa maelekezo juzi.
Ewa.
Katoa eka 300. Zimeidhinishwa eka 300 akapewa yule mwekezaji, wanasema wenyewe. Lakini sisi tunamuita mlanguzi kwa sheria za wizi tunaita mlanguzi tu. Na huwezi kutoa ardhi ya wananchi pasi na kuwaita wananchi wenyewe kujulishwa. Kwa hiyo hizi sosi watu kupigana, kuuana ni chanzo ni wenye vitu wa vitongoji, wenye vitu wa vijiji na watendaji. Nafikiria labda kuwe kuna mabaraza na tunawapa elimu mara kwa mara.
Aidha, mtendaji huyo wa kijiji cha Taula Alfani Mkwiti amekanusha tuhuma hiyo na kueleza kuwa hahusiki na utoaji wa ardhi wa eka 300, kwani yeye aliripoti hapo 2014 ila ardhi husika ilitolewa na mwekezaji 2019 kwa viongozi waliopita.
Wakati zinatolewa mimi sipo. Eka hizo zilitolewa mwaka 2009 na mimi hapa nimekuja 2014. Sasa hivi nina barua nimehama.
Kwa nini hujahama mpaka sasa hivi na barua unayo?
Ni taratibu tu ambazo za kuhama.
Taratibu gani? Unataka ufuatwe na helikopta?
Hapana.
Sasa mimi sitaki kukuona hapa.
Haina shida.
Hata hivyo, baada ya sintofahamu hiyo, mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe aliunda kamati kufuatilia sakata hilo la migogoro ya ardhi yote ya kata ya Kwedizinga na kuhitaji ndani ya siku 21 apate mrejesho wa migogoro hiyo.
Tume hii ndani ya siku 21 ichunguze migogoro yote ya ardhi iliyoko kata ya Kwedizinga, lakini katika vijiji vyote na hichi cha Taula, lakini pia kubaini maeneo ya kijiji yaliyouzwa mashamba haya na kijiji kilipata nini. Tatu, tunataka mikataba yote ya kuuziana mashamba iliyofanyika hapa, kwa sababu hakuna shamba linauzwa bila nini? Bila mkataba.
Kutoka hapa katika maeneo ya Taula, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.